Bongo5 Media Group inakuletea tuzo za watu 2014. Vipengele vinavyoshindanishwa ni mtangazaji wa radio, mtangazaji wa TV, kipindi cha radio, kipindi cha TV, mwanamichezo anayependwa, mwigizaji wa kike, mwigizaji wa kiume, filamu inayopendwa, mwongozaji wa video za muziki, video ya mwanamuziki wa kiume na video ya mwanamuziki wa kike.
Tuzo inayofuata sasa hivi ni ya mtangazaji wa runinga anayependwa zaidi. Na kuikabidhi hii tuzo, mabibi na mabwana, tafadhali mkaribisheni Hamza Kasongo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nadhani kikongwe nimeingia hapa kuja kutoa tunzo kwa kijana anayeendelea katika utangazaji wa runinga, na huyu ndio anayependwa sana. Na waliochaguliwa kugombea tuzo hii ni hao wafuatao.
Katika kipengele cha mtangazaji wa runinga anayependwa, wanaoshindanishwa ni Salama Jabir wa East Africa TV,
Kama nachi vile.
Yuko wallahi, it's been a minute.
Nini umevaa mkono?
Salim Kikeke BBC Swahili
Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.
na Sam Misago wa East Africa TV.
Friday Night Live, East Africa TV, nice stop, Africa Radio.
Na mshindi katika kipengele hiki si mwingine bali ni Salim Kikeke.
Waking up this Monday morning, time for a new start. Memories from my weekend past I spent in Funky Town. Vile uliniomba namba, mimi nilikataa. Roho ilikuwa giza, wewe uliwasha taa. Oh, I'm thinking about you, baby.
Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa, na pamoja na kuwa nafanya kazi mbali kidogo na nyumbani, lakini nashukuru sana kwa kutambua kazi yangu. Kwa niaba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, hali kadhalika familia yangu, nasema asante sana Tanzania.
Mbona mimi siamini nakuwaza wewe, nakuwaza wewe, I'm going crazy.
Nawashukuru tena jamani kwa kuwepo hapa. You're part of history in the making katika hizi tuzo za watu kwa mara ya kwanza Tanzania.
Bongo5 Media Group inakuletea tuzo za watu 2014.